Dada, vipi?
Safi tu mdogo wangu.
Dada, najua unapitia wakati mgumu sana, ama tunapitia wakati mgumu sana, ila wewe ndo mkubwa. Wewe unavyofanya hivyo, je, na mimi nifanyaje? Tambua ukilia wewe unaniliza na mimi pia.
Mdogo wangu, napitia wakati mgumu sana. Sasa ni kifo cha bibi.
Dada, kwa hiyo unaumia sana juu ya kifo cha bibi, kwa hiyo mimi siumii sana.
Mdogo wangu, kuna mambo mengi sana tulikuwa tunazungumza na bibi. Kuna vitu vingi sana tumefanya na bibi. Hivyo ndio vinavyoniumiza kichwa.
Vitu gani hivyo?
Najua sikustahili kukuambia haya, lakini lazima nikwambie kwa sababu umetaka kujua. Unajua kuna siku nilishamfuata bibi anifunge kizazi, na alifanikiwa kunifunga kizazi.
Kufunga kizazi? Ulisubutu vipi kufanya hivyo?
Mdogo wangu, lakini bibi aliniambia nikafiche mwenyewe. Mimi nilikataa. Niliona kwamba naweza nikapoteza au nikasahau mahali nilipoweka. Hivyo nikamuomba yeye anifichie. Kwa hiyo mdogo wangu, hapa nilipo najuta, hata sijui nifanyeje. Yaani hapa nilipo kichwani nimechanganyikiwa. Sijui nifanyeje, sijui napata wapi mtoto.
Dada, hamna shida, kuwa na amani. Tutajaribu kutafuta, labda tunaweza tukakiona.
Mdogo wangu, tutapata wapi? Bibi yeye ndo aloficha. Alafu hajawahi kuniambia anaficha wapi. Tunakipata wapi? Hicho kinaniumiza sana kichwa mdogo wangu. Leo hii nimepata mchumba, nimeolewa, nitapata wapi mtoto? Sitaenda kunyanyasika huko, mwisho wa siku nafukuzwa. Sijui hata nifanyeje.
Pole sana. Nakuonea huruma.
Nini mwanangu? Nyamiti.
Mama, mama umepona. Mama, mama, mama umepona. Mama, mbona siamini? Mungu umepona. Asante Mungu kumponyesha mama yangu.
Nyamiti, nini tena tatizo mwanangu?
Mimi nimekabwa. Mama, shingo yangu yani. Mama, ndiko tena mshukuru Mungu. Umepona. Mama. Hatimaye umerudi tena kuwa mzima mamangu.
Mungu ashukuriwe kwa kweli. Oh.
Nyamiti, dada Nyamiti.
Simama. Nimeagizwa hapa na mzigo wako, ila nimeambiwa hivi, nikishakupa usome ili unipe majibu nipeleke.
Mzigo wangu? Ukishapokea na kukubalia, sema nakupenda. Mzigo fungu hilo ambayo niliona kuniandikia. Mzigo gani ni nini?
Mbona kama najisikia vibaya? Hii karatasi ina nini kwangu? Mbona sijielewi? Sijielewi.
Kifanyike nini? Ni kwa nini umenikatili? Niache siamini, mbona sielewi? Nahisi kama ni ndoto. Nilikuchukua ili nijue nimekula nini.
Nakushukuru sana kwa kunitoa katika kifungo, na imekuwa ni bahati kubwa kwako,
Wewe nani?
Ila ungesoma haya maneno na ukafungua hiyo chupi, ningekuwa bado nipo kifungoni, na wangenitumikisha na ningefanya wanavyotaka wao. Na kuahidi sitokuwa mzigo kwako, nitakulinda na kukutunza pia.
Nyamiti mama. Nyamiti? Nyamiti. Mwanangu nini? Wakapatwa na nini mwanangu jamani? Nyamiti, Nyamiti nini? Nyamiti? Nyamiti jamani, mwanangu kapatwa na nini Nyamiti? Nyamiti. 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 Nyamiti nini jamani? Mungu, mwanangu umepata nini? Nyamiti, Nyamiti. Nyamiti.
Pause.
Wewe nani? Umefuata nini ndani kwangu? Na unampeleka wapi mwanangu?
Mimi nimekuja kumlinda mwanangu dhidi ya watu wabaya wanaomwinda usiku huu. Hivyo basi nitaondoka naye, nitamrejesha kesho asubuhi.
Kwa sasa uko sawa kabisa na umeshapona. Ninachokuomba urudi nyumbani kwenu, maana hapa tulipo ni karibu kabisa na nyumbani kwenu.
Sawa, nimekuelewa. Je, wewe ni nani? Na mara kadhaa tunapokutana huwa sikuoni uso wako.
Kuhusu mimi usijali, utakuja kuona tu uso wangu, ila si kwa sasa. Ninachokuomba uweze kwenda nyumbani na ukapumzike.
Sawa. Pia nakushukuru kwa kutetea uhai wangu na kunifanya niwe mzima mpaka muda na wakati kama huu.
Nyamiti, mbona kila anapokuja kwenu sikukuti?
Ndio.
Huwa unaendaga wapi?
Kunikuti?
Ndio.
Hakuna siku ambayo mimi nilikosa kuwepo nyumbani. Labda tu kama hivi mama ameniagiza. Sawa. Na wewe umekuja lini nyumbani ukanikosa? Ni masaa 24 niko nyumbani.
Usilolijua sawa sana usipoagiza.
Yaani wewe Noko, kuja nikwambie kitu. Yaani wewe uko tofauti sana na familia yako. Ndugu zako wote mimi ninaongea nao vizuri sana na naishi nao vizuri sana. Tofauti yake ni wewe tu. Kwani wewe una shida gani?
Wewe huyo unaijua mimi na shida gani? Mimi na tofauti na wengine. Huo tofauti unauona wewe, na hiyo shida unaiona wewe, na wala sio mzazi wangu mimi. Nahisi umeishiwa maongezi ya kuongea. Fanya mambo yako.
Utajua wewe bwana.
Oh, Nyamiti umu tu.
Nakuwa hivi. Sielewi.